Manispaa ya Magharibi Unguja katika kuendeleza hamasa ya kampeni ya mtaa wangu ni heshima yangu, mtia mikononi mwananchi aliyekuja kumwaga taka pasina utaratibu mzuri katika usafishwaji na uondoshwaji wa jaa hilo. Afisa mazingira Manispaa Magharibi Unguja ndugu Muhammad Said Abdallah ameeleza kwa kina katika kuiendeleza na kuidumisha kampeni hiyo mara baada ya kumtia mbaroni kijana huyo pamoja na kumpa elimu juu ya umuhimu wa usafi katika miji yetu.
Leo wakati tuko fuoni Kipungani huko katika shughuli za uondoshaji wa majaa yasiyo rasmi, tumekuwa tukiona na kushuhudia watu ambao wanasababisha kuwepo kwa majaa yasiyo rasmi, na tulikuwa tukisema kila wakati kwamba wananchi ndio wanasababisha kuwepo kwa majaa yasiyo rasmi. Kama mnavyoona, ng'ombe ndio huyu, gari la ng'ombe ndio hili, na muendeshaji ng'ombe ndio huyu. Hawa ndio wale vijana ambao wanakusanya taka huko mitaani kinyume na sheria za serikali za mitaa. Sisi tuna utaratibu kama manispaa, sheria zetu zinajieleza katika swala zima la uondoshaji wa taka na ukusanyaji wa taka, na faini zetu pia zinajieleza endapo wewe utakapokuwa umeshikwa na aidha kifaa au taka au chombo chochote ambacho umeenda kutupa taka katika maeneo ambayo yasiyo rasmi na bila ya utaratibu maalum. Kwa hiyo tunaye ndugu yetu huyu tumemkamata na miongoni mwa watu wengine ni mwendelezo wa hii program. Kama vile nilivyosema, tunaondosha majaa lakini bado tutakwenda kushughulikia pamoja na wananchi. Sasa leo tunakupa elimu juu ya swala zima la uondoshaji na ukusanyaji wa taka. Kwanza wewe kama kijana, hii sio kazi yako, kwa sababu bado hujapewa mamlaka na baraza la manispaa kufanya shughuli za uondoshaji wa taka. Sijui umenielewa?
Nakufahamu.
Watu wote ambao wana utaratibu wa uondoshaji wa taka aidha majumbani au kwenye makampuni au kwenye madampo wanakuwa na vibali maalum kutoka baraza la manispaa kwa mujibu wa utaratibu, na wala hawaruhusiwi kutumia vitu kama hivi vya asili kwa maana ya ng'ombe na gari la ng'ombe. Lakini utakapokamatwa kama vile ambavyo leo wewe umekamatwa, sheria inasemaje? Ukikamatwa tu wewe umetupa taka, kosa lake hilo la kutupa tu taka sehemu isiyo rasmi, kwa mujibu wa sheria faini yake ni shilingi 50,000. Lakini kuendesha na kuwa na ng'ombe kwenye mazingira ya mji, kwa maana ya mkoa wa Magharibi, mkoa mjini Magharibi, kuwa na ng'ombe na gari la ng'ombe, maanake ukikamatwa tu faini yake kwa sisi baraza la manispaa, ng'ombe faini yake 150,000, na hili gari linataifishwa. Sasa jumlisha kutaifisha gari 150,000 ya ng'ombe na 50,000 ya faini ya kutupa taka, utapata majibu unatakiwa upigwe faini ya kiasi gani leo kwa kukamatwa kwenye kosa kama hili. Lakini wewe angalia tu gharama tunazozitumia sisi baraza la manispaa kuziondosha taka ambazo nyinyi mnazileta kinyume na utaratibu. Umeona, tumekusanya wananchi, wafanyakazi wengi, tumekusanya kijiko, tumeweka kijiko, tumeleta na gari, na hizi taka tunaziondosha kwenye eneo ambalo sisi hatukuruhusu taka ziwekwe. Sijui umenifahamu? Na wewe ndio uliokuwa unatuletea taka pamoja na wenzio. Kwa hiyo kile kiwango tunachotumia pale cha mafuta, energy kubwa, nguvu kubwa tunayoitumia hapa kwa ajili ya kuondosha taka zinasababishwa na wewe. Sasa leo nimekupa elimu na kutoa elimu kwa wananchi kwamba zoezi hili la uondoshaji wa majaa yasiyo rasmi, nyinyi ndio mnasababisha sisi tutumie gharama kubwa kuondosha majaa yasiyo rasmi, kwa sababu wananchi wanawatuma nyinyi kinyume na utaratibu. Kuna vikundi vya shehia, kuna makampuni ya usafi, unapaswa uende ukajiunge huko ili kusudi uweze kupata nafasi ya kuingia kwenye ajira hii. Hii ni ajira rasmi, lakini wewe umejiajiri bila ya utaratibu. Sijui umenielewa? Kwa kutoka leo tunawaambia na kuwatangazia wananchi wote wa wilaya Magharibi B kwamba ni marufuku kumpa mtu taka au kubeba wewe taka kwenda kutupa kwenye majaa yasiyo rasmi. Nimeshasema faini, nimeshasema kwa mujibu wa sheria na adhabu nyingine zilizokuwepo kwenye utaratibu wa sheria, sababu sisi tuna uwezo mpaka kwa mujibu wa sheria kukushtaki, na ukikutwa na kosa kama leo wewe ulivyokutwa, basi faini pamoja na kifungo cha miezi 6 ndani kinakuhusu kwa mujibu wa utaratibu. Kwa hii tunatoa wito kwa wananchi wote, watu wote ambao wanafanya utupaji wa taka kwenye maeneo yasiyo rasmi kuacha kabisa shughuli hizi. Tunatumia gharama kubwa sana kuondosha hii hali.
Naomba mnisamehe, mimi sitorejea tena swala hili la uchafuzi wa mazingira. Hapa sile tena taka.
Sio hapa, kokote kule kulikokuwa sio rasmi kupeleka taka, na wala sio kazi yenu, mtafute shughuli nyingine ambazo zinawahusu. Na kama mnataka kuondosha taka, mjiorganize kwenye utaratibu mzuri, mjiweke kwenye utaratibu mzuri, muende kwa sheha mkasajili kikundi, tuwe tuna utaratibu mzuri wa kuhakikisha kwamba nyinyi ni wachukuaji wa taka.
Kwa upande wa vijana wa kampuni ya UVD ambayo ndio inahusika na usafi katika miji, amesema anaomba mashirikiano na wanajamii kwa ujumla Ni kuepusha gharama kubwa zisizo za lazima katika uhamishwaji wa majaa katika mitaa.
Usafi ndio ambao unaweza kuleta uchumi ndani ya nchi hii, ambayo ndio unaweza kuchochea utalii zaidi kwa kutokana na mazingira yake. Sasa kama kwa kuliona hilo, kwa kuzingatia hilo, tumehusika katika safari nyingi kuondosha majaa. Mkuu wetu mkurugenzi wa manispaa Magharibi B anasema mtaa wangu ndio heshima yetu au ndio heshima yangu. Kwa hiyo tunaweka kila mtaa, tunaenda mtaa hadi kwa mtaa, tunahakikisha majaa yote yasiyo rasmi yanaondoshwa ili kuweka miji safi. Na katika hilo kuna vijana ambao wengi ningependa kutoa elimu. Kuna vijana, chanzo cha mwanzo kabla ya kuweka hili jaa huwa inaanza na kuchimba mchanga. Vijana huja na magari ya ng'ombe wanachimba mchanga, baada ya kuweka mashimo ndio wanakuja na taka, au wananchi wengine huona yale ni mashimo, huondosha na kuweka taka ndani ya mashimo yale. Tena huwa ndio chanzo cha kuweka jaa, na majaa huwa inahatarisha afya ya majirani ambao hususan mara nyingi huwa ni watoto wapita njia au majirani. Kwanza ile harufu, vitu vingine huwa ni sumu, kuvuta kwa hewa yake, watoto huwa wanatembea ndani ya majaa, huhatarisha afya. Wito wangu katika hili, tushirikiane, masheha, naibu sheha, mabalozi, wananchi wote kwa ujumla, kama katika jambo hili, kwa sababu huwa serikali inatumia gharama kubwa sana, zaidi ya nyingi sana, mabilioni au mamilioni, kama kutumia vijiko, mafuta mengi, wa kulipa sana magari.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.